Mama tumesimama ili tufungue kwa maombi.
Sema asante Mungu kwa ajili ya sana wakati huu. Asante kwa uzima na afya tulio nayo Bwana. Asante Mungu maana umekuwa nasi toka asubuhi mpaka hata kufika wakati huu. Asante hata kwa ajili ya shughuli zote ambazo tulikuwa nazo kuanzia asubuhi hata wakati huu. Tunahitaji kujifunza kutoka kwako. Tazama hata tunapokaa mahali hapa tuko kwa ajili ya maandalizi ya kufanikisha shughuli hiyo. Nakabidhi kikao hiki mikononi mwako. Nakabidhi mawazo yote ambayo Bwana yatajadiliwa mahali hapa kwa ajili ya kufanikisha. Namweka kila mmoja mmoja mikononi mwako. Nakabidhi yote mikononi mwako nikiomba ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen.
Leo ni kikao chetu ambacho nadhani tunahitaji kuangalia pia mwelekeo wa shughuli yetu, lakini kabla tutakuwa na ajenda kama mbili tatu hivi, lakini ajenda kuu kwanza ni kukusanya fedha ambazo tunazo. Kama mnakumbuka, tulipeana kadi mwezi mmoja uliopita, wiki mbili, siku chache juzi. Kwa hiyo kuna watu walichukua kadi kwa ajili ya kwenda kuwauzia watu. Sasa ajenda ya kwanza ilikuwa ni vizuri kwanza tuanze kukusanya hiyo fedha, alafu ndio tuingie katika ajenda ya pili kwa ajili ya kuangalia mwelekeo wa shughuli yetu itakuwaje. Bwana asifiwe sana.
Harusi wa mfano atokee hata mmoja au wawili wanaweza kusema maisha yao, au labda yani wawe jasiri kueleza, kwa sababu hatuko mbinguni, tuko duniani, si ndio jamani? Ni maana mimi kipindi nilikuwa hivi, alinifurahisha yule mzee Hamanyimana, Bwana asifiwe. Akasema nilikuwa maraya mimi, mke wangu alipata shida. Sijui wanaume wengi si walitiwa moyo kweli, na wanawake wengi wakatiwa moyo kwamba mwenzetu alivumilia na mimi naweza kuvumilia. Yaani tuwe na mifano hai. Basi tuombee ndoa za mfano na wale ambao wawili watakaojitokeza kati ya wale ambao watakuwa ndio ndoa zetu za mfano. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaweka wale wote ndoa za mfano ukapate kutenda mambo
Ujasiri wa kusema miongoni mwao, wapo ujasiri wa kusema historia ya maisha yao. Jehova, usipate woga wala hofu ya aina yoyote.
kwa mfano, mahudhurio yawe mazuri sana, kinyume cha matarajio yetu na hofu yetu. Bwana asifiwe sana. Tuombe yani uimbaji uwe mzuri sana, MC afanye vizuri sana, alafu tuombe kwamba chakula kiwe kizuri sana, upambaji uwe mzuri sana, watu waje tu wanang'asua macho wanashangaa, yani kila mtu aondoke pale na furaha na simulizi moyoni. Bwana asifiwe sana. Tukemee roho ya aibu. Hiki kitu ni kizuri, ndio maana unakuta hata wachungaji wengi wameiga. Kama mnasikia kwenye redio, mnaona kila tunachofanya watu wanaiga, yaani ni copy and paste, hivyo hivyo. Ndoa zimeingia makanisani, haiwezekani hela yaani kila kitu chokuwa nasema sisi chomoza, sijui chomoza pale kwenye clouds na kule tulichokuwa tunasema TBC, watu wamekigusa, wachungaji nao huku na wao wanatangaza mambo yao. Bwana asifiwe. Maana yake ni kitu kizuri, ni kitu cha kuigwa. Sasa kama ni kitu cha kuigwa, basi sisi wenyewe ni lazima tukiombee kivikwe utukufu. Aibu tuikemee, isiwepo aibu kwa jina la Yesu. Mungu atufunike kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakemea aibu, toka kwa jina la Yesu. Tunakemea kushindwa, toka kwa jina la Yesu. Tunakemea toka kwa jina la Yesu. Tuombe kwa ajili ya mwamko kwa watu wa kanisa hili. Walengo wakubwa ni sisi wenyewe. Kama ni sisi wenyewe, basi tumguse kila mmoja. Tunaomba kwa wainjilisti, tunaomba kwa wahudumu, tunaomba kwa vijana, tunaomba kwa kina dada, kwa kina mama wote jamani.
Kamati ya chakula, labda nani anakuwa mwenyekiti, ili tuanze kupeana majukumu kwa maana ya kwamba iweze kuturahisishia siku hiyo. Kamati ya chakula, nani mwenyekiti? Mambo watu. Tunaomba basi tusaidie wajumbe wake. Kamati ya ulinzi, maana ndio kamati nyeti.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwenye Machekele na Mzee Malia wao wataandika watu wao kwa sababu unajua watu wa protocol vizuri.
Ningeomba mzee wetu mzee Mgolosi tusaidie na Chonjo. Ulinzi wa ule mlangoni watu wanapoingia na kadi. Sababu bila hivyo ina maana kwamba watu wanaweza kaenda. Kaingia. Kuna mzee Mbugi na wale walinzi wa kanisani, kwa sababu tunajua Watu watakuja wakawa wengi na kunahitajika sana kuangalia pia magari yao. Maana sio mtu amekuja Marriage Revival hapa anatoka kama vile kioo chake kimevunjwa akaibiwa vitu. Sasa lazima tuhakikishe kwamba eneo hilo pia tunaweza kulikava vizuri. Tunatarajia mzee wetu Kibona jana alisema atawasiliana na polisi.
Aya, nimewasiliana, atatuletea askari watano. Sio wabaya, tucombine na hawa kuweka na maana wale watakuwa wamevaa uniform. Tucombine na hawa kawaida ambao ndio tunaita combine pamoja, itakuwa ni salama kutosha.
Tulikuwa tumekusudia kuongeza TV 4 kwa sababu hizi zilizopo hapa zote zimeangalia huku. Kwa hizo 4 ambazo mbili zitaangalia kule madhabahuni, afu nyingine itakaa upande wa huku na nyingine itakaa upande wa huku. Ni kama zile tunazowekaga hapa wakati wa Shilo. Tumekusudia kuweka na mixer ambapo kutakuwa tutaomba mtu mmoja kutoka kwenye kamati hizi ambao atakaa kwenye mixer pale, atakuwa anaandika message, kutakuwa na namba za simu zinatoka pale kwenye screen, sababu kwenye scroll inapita pale. Zitaonyesha vizuri sana.
Sasa ningependa nione mwenyekiti wa mapambo ambaye ataweza kusimamia na watu wengine kwa ajili ya kusimamia hili.
Dada Janet.
Janet, na wasaidizi.
Saidizi tupo, tulishaanza. Naweka silver na red.
Nyeupe. Redi na nyeupe.
Nani mwenyekiti atatusaidia kwenye vinywaji?
Dismas pamoja na Mbunda wataweza kutusaidia.
Na mzee Moto. Na mzee Moto.
Kamati ya burudani.
Unaweza?
Naweza.
Kwa hiyo naomba kila mmoja anapopangiwa asimame katika zamu yake.
Amen.
Na kwa watu wa mapokezi, Mzee Malia na Mama Chegere nadhani ndio viongozi. Kwa hiyo naomba Foibe, Stella Kitambi, Agricola, dada alikuwa amekaa pale, Lista Rundo na Jessica na wengine. Kwa hiyo nafikiri watu wa mapokezi na mabodyguard tujitahidi sisi tuwe wa kwanza kufika mahali hapa, kwa sababu shughuli inaanza na sisi. Sasa haiwezekani wageni waje wenyeji hawajafika.
Lakini macho yetu na ya walio wengi watakaokuwa wageni yatakuwa kwenye hawa maharusi rasmi watakaovalia rasmi. Lakini hapa tuwepo saa moja. Asante.
Nakubariki Mungu wa mianga kwa ajili yake, nakubariki kwa ajili ya wazee wa kanisa, nakubariki kwa ajili ya wachungaji, nakubariki kwa wainjilisti. Mungu asante kwa sababu wamefanya kazi yako kwa moyo. Nenda kawabariki, nenda kawazidishe, nenda kawainulie watu kwa ajili ya maisha yao na kwa ajili ya familia zao. Revival likawa jambo jepesi na la furaha na la baraka, ili ndoa za watu wako zikaimarike, ikianzia katika nyumba yako, ikianzia kwa wazee wa kanisa, ikianzia kwa kanisa kwa ujumla. Mfalme wa amani, nenda nao kawalinde, kawatunze malaika zako wanaolinda wanadamu wakawalinde mbele na nyuma, kulia na kushoto, ni kwa utukufu wako. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, amen.
Amen.